Hello, uhali gani mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe tena kuendelea kupata dondoo za michezo, burudani na kijamii katika chaneli yako hii pendwa ya Manyuz TV ambayo imejiandaa kukuletea wewe habari zinazoendelea kutokea kila wakati ambazo zitazungumziwa zaidi katika sehemu mbalimbali ikiwemo katika mitandao ya kijamii. E bwana, kwa siku ya leo katika dondoo ambazo zinaendelea kuvuja zilizokuwa zikimuhusisha moja kwa moja mchezaji kutokea Yanga African Sports Club Feisal Salum kwamba huenda wakati wowote anaweza akasajiliwa kwenye timu ya Azam FC. Sasa inaonyesha kuwa deal done. Baada ya siku ya leo taarifa za mchezaji huyo kwenda klabu ya Azam FC kuthibitishwa na msemaji mkuu pamoja na afisa habari wa klabu ya Azam FC Hashim Ibwe. Amesema kuwa tayari wamesha nasa saini ya mchezaji huyo kutokea Yanga African Sports Club Feisal Salum, ambaye pia alikuwa ni tegemezi kwa upande ule wa Yanga African. Katika mazungumzo ambayo wamefanya na kituo kimojawapo cha habari ambacho kilitaka ufafanuzi zaidi wa swala ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii mbalimbali pamoja na televisions, radio, ikizungumzia swala la mchezaji huyo Feisal Salum kutoka Yanga African kuelekea Azam FC. Amesema kuwa kila kitu cheupe, tunasubiri tu utaratibu wa kumtangaza Fei kama mchezaji wetu halali. Katika taarifa ambayo haijathibitishwa inasema kuwa FEI TOTO ameilipa timu ya Yanga African kiasi cha shilingi milioni 112 ili kung'oka klabuni hapo, ikiwa ni shilingi milioni 100 kama pesa za usajili na shilingi milioni 12 kama mshahara wa miezi 3 ijayo. Wakati huo huo, inaelezwa atabebwa kwa dau la shilingi milioni 396 kwa mkataba wa kipindi cha miaka 3. Mshahara ambao atapewa kwa kila mwezi ni shilingi milioni 13. E bwana, tunashuhudia haya yote ikiwa imebaki siku moja tu kukutana miamba hii miwili kati ya Azam FC na Yanga African Sports Club kwenye mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Tutashuhudia mchezo wa aina gani? Na je, Feisal Salum ataichezea Yanga African Sports Club au ataonekana kwenye upande wa Azam FC? Yote haya ni macho yetu siku ya kesho ambapo mchezo huu utakuwa ukichezwa rasmi. E bwana, nilikuletea story hii nzima ambayo ilikuwa ikihusu mchezaji huyu Feisal Salum kuelekea katika klabu ya Azam FC. Usiache kuendelea kusubscribe, usiache kuendelea kulike, kushare na kucomment ili usipitwe na kila story kama hii ambazo zitakuwa zikikujia wewe, zitakazokuwa zikihusu michezo, burudani pamoja na kijamii. Nikuage kwa sasa, tukutane baadaye, endelea kuenjoy. Ciao.